Zangu Waislamu, kisa cha pili kizuri kabisa ambacho tutakipenda kinatupa nguvu katika upande wa riziki ule ule ambao naozungumzia. Siku moja mtu mmoja, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ameingia markiti au ameingia mmoja katika maduka, akawa anataka kununua vitu viwili tofauti. Akamuuliza muuzaji, hichi kwa ngapi? Akamwambia kwa mfano shilingi 10,000, na hichi kwa ngapi? Kwa shilingi 500. Sawa. Wakati anajadili bei baina yake yeye na muuzaji, akaingia mwanamke mmoja ambaye ni timtimu, anaonyesha kwamba ni fakiri wa hakadha. Yule mwanamke akataka kununua vitu viwili vile vile alivyotaka kuvinunua huyu mtu. Lakini pia la kushangaza ni kwamba bibi huyu au mama huyu alipokuja kumuuliza muuzaji bei ya vitu viwili hivi, kumbuka cha kwanza ni 10,000 na cha pili ni 500 au shilingi 500. Bibi huyu alipouliza bei ya vitu viwili hivi, huyu muuzaji akasema cha 10,000 ni shilingi 500 na cha shilingi 500 akampa kwa shilingi 100. Huyu mtu akawa amejawa na ghadhabu, anasubiri yule bibi aondoke ili amwamshie ghadhabu zake. Anaona kwa nini mimi kaniuzia hichi kwa 10,000 na hichi kwa 500, huyu bibi amekuja hapa kaniuzia hichi kwa kadha au kwa 1,000 na hichi kwa shilingi 100. Akaghadhibika ajabu. Alipoona tu yule mwanamke anatoka, ndugu zangu wapendwa watazamaji, akamwakia huyu ghadhabu zake, akamuwashia huyu ghadhabu zake, akamwambia, imekuwaje? Na maana unataka kunitapeli, unataka kuniiba, unataka kufanya vipi? Na niuzia mimi kwa 10,000, huyu bibi kwa kadha, mimi kwa shilingi 500, huyu kwa shilingi 50, kwa shilingi 100, imekuwa kwaje? Akasema, sikiliza, sikiliza, usifanye haraka, usipaparike. Huyu bibi ni mlezi wa mayatima na ana mayatima wanne na ni fakiri, lakini pia kila nikitaka kumsaidia hataki kabisa msaada kutoka kwa mtu yoyote, anafanya kazi mwenyewe na anakuja kununua. Sasa nikasema vipi nitafanya naye biashara pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo nikawa anapokuja yeye hasa, basi nampunguzia bei, lakini ile bei au tofauti ya bei ya kweli na bei ambayo namuuzia ni biashara ambayo ninayo jifanyia mwenyewe pamoja na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Akatupa fundisho kubwa kabisa: ewe tajiri, ewe mfanyabiashara, unapoona mtu hali duni muhurumie. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, wenye huruma huhurumia na mwenye rahma.